Habari ya wakati huu mtazamaji wa Shutikali TV, karibu katika habari kubwa ya michezo ambayo imenifikia mezani kwangu wakati huu na utakuwa nami Levina Ruta. Habari kubwa ambayo ninayo inasema Yanga ikiwa Pemba yataja wachezaji wao majeruhi. Yanga inajiandaa na msimu ujao, lakini zaidi ni mchezo ulio mbele yao dhidi ya Simba ambao unatarajiwa kuchezwa Jumatano ijayo katika uwanja wa Taifa. Simba wao wapo kisiwani Unguja wakijiandaa kwa mchezo huo pia. Akizungumza juu ya kambi hiyo, meneja wa Yanga Hafidh Salehe alisema wamechagua Pemba kwa kuwa ni sehemu tulivu na wachezaji wao watakuwa na muda mzuri wa kujifunza mambo mbalimbali ya benchi la ufundi. Kuhusu wachezaji waliosafiri na timu hiyo kwenda Pemba, amesema ni wachezaji 25, lakini kipa Benny Kakolanya ni majeruhi kama ilivyo kwa striker Obrey Chirwa, naye ni majeruhi na atakuwa nje kwa mwezi mmoja. Kwa taarifa zaidi tumsikilize meneja huyo.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama jana. Tulikuwa Zanzibar juzi, tulicheza mechi na Mlandege. Tumefika jana hapa, wachezaji wako kwenye hali nzuri, baadhi, kuna wengine kidogo wamepata majeraha, hawako kwenye hali nzuri sana, lakini wanaendelea vizuri na matibabu. Nadhani tutaungana nao kwenye mazoezi siku zijazo. Tumechagua Pemba kwa sababu unajua, kama unavyojua, mara nyingi tukiwa na mechi nzuri au mechi kubwa tunakuja huku Pemba kwa sababu Pemba ni sehemu tulivu, tuna wachezaji wanapata muda mwingi wa kupumzika, wa kufanya mazoezi vizuri, na hali ya hewa ya Pemba ni nzuri. Kwa hiyo kwa kweli walimu wetu na wachezaji wetu vile vile wanafurahi sana tunapokuja Pemba kwa sababu ya mazingira hayo. Tunakuwa, sisemi kwamba sehemu nyingine sio tulivu, lakini Pemba tumechagua mara nyingi tunapokuja huku, tukirudi tukienda kucheza na wapinzani wetu tunapata matokeo mazuri. Tuna wachezaji 25 ambao kuna mchanganyiko, kuna baadhi ya wachezaji wapya, wengine wa zamani na wengine ambao tumewapandisha kutoka timu B kwenda timu kubwa. Kuna mchezaji kama Beno Kakolanya ni majeruhi, tumemwacha Dar es Salaam. Obrey Chirwa naye ni majeruhi, ana mapumziko ya mwezi mzima, kwa hiyo hawezi kucheza mpaka baada ya mwezi. Kwa hiyo daktari ametushauri kwamba tumwache apumzike, kwa hiyo tumemwacha Dar es Salaam.
Na hayo ndio aliyoongea meneja wa Yanga Hafidh Salehe, na ulikuwa nami mwanamichezo wako Levina Ruta. Ila kwa habari mbalimbali za kimichezo usiache kutufuatilia katika tovuti yetu www.shutikali.co.tz, pia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter Shutikali, Instagram shutikali_tz. Vile vile usiache kusubscribe YouTube channel yetu Shutikali TV. Asante.